There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello my people, mumeshindaje? Habari yenu? You know my people, there are some things ambazo unaweza ukakaa hivi ukajaribu kusikiliza vizuri ama ukajaribu kufikiria, lakini unaona ni kama unakosa majibu kabisa. Mimi naangalia hapo ninaona eti Senior Dave will rot in jail. Kuna mambo mengine. There are some things which don't make sense. There are some things which don't make sense. The person who will rot in jail is none other than Kiplagat OCS. Huyo ndiye mtu mwenye ata rot in jail. That is what I know. Hiyo hata ukiniambia mimi mwenyewe nikuje na evidence, I will come with roli mzima. Unakumbuka ile siku? Unakumbuka ile siku Raila akaibiwa kura, akasema no, nitakuja na evidence roli mzima, na akatafuta wanaitwaje, mawakili dunia mzima wengi. I will come with it the same way. Mafiles yanajaa. Tukianzia vile, mimi watu wangu niliwaambia kitu moja. Hii kesi msije mkaona kama ni kesi vile inaendelea kuulizanwa hapo hivi, ama mkaichukulia kama ile kesi ya Kibet. No my people, hii kesi iko more deeper than that. Lakini mimi nafurahi manake all the evidence were out, and let me just think that sio mimi niko confused, ni vile tu nimeona vibaya. Lakini Senior Dave will not rot in jail whether you like it or not. Kumbuka OCS mwenyewe aliconfess that clip. Mimi nangojea hiyo video iletwe, na ndio manake kama ulikuwa unaona huyu OCS ameng'ang'ana sana, amekimbia up and down trying to make sure that those videos are deleted from YouTube. Aling'ang'ana, alijaribu, lakini hakumanage. Na nia yake ilikuwa zile videos ziondoke. Lakini wacha tu niache hiyo kazi, manake Dennis anaiweza. Na Dennis ile kitu yenye ametangulia kufanya ni kumfurahisha kwanza OCS. Akamwacha kwanza, akajielezea, akajielezea, akajitetea to a point tunaweza tukaangalia tukaona, hii kujielezea yote, hii makosa yote, na venye Dennis amekubali mengine mpaka venye ametulia. Unajua kama ulisikia Senior Dave akiwekwa ndani, Dennis pamoja na Fred wamenongonezana tu hapo, wakasema wacha tu amweke ndio tuone atafanya nini. So they know what they are doing. Si tu wako watu wenye wako hapo ni wajinga. They know what they are doing and they are watching OCS cross. OCS anaangaliwa tu, wacha aropoko yake yote, baadaye atalia rais alikuwa anachikaanga kwa mafuta yake mwenyewe. Manake the concrete evidence bado kutoka upande wa Senior Dave asijakuja, bado the evidence are there. Vile aling'ang'ana to a point mpaka vile aliconfess yeye ndiye aliroga Kibet. Wacha kwanza hiyo ikitoka nje utaona who will stand with OCS. Manake saa hii na kutoka hapo nyuma Kibet has been a very close friend of OCS. Na hayo yote si eti ni kwa sababu Kibet maybe alimpenda OCS, ama si eti kwa sababu Kibet anafanya kazi vizuri kuliko maofisa wengine 42 ambao hata ukiingia kwa hiyo police station you don't see 42 officers. Jana ndio tuliona wale wenye walikuwa hapo karibu na hiyo excavator yenye ilikuwa hapo, but you don't see that They are officers in that police station. So Kibet yeye, hii evidence ikikuja kutoka nje, Kibet akuja kulia rais ni kurogwa, alirogwa. Hey. Ili akae karibu na OCS. Kibet will regret it. Kibet will regret it so much. So my people, mimi kivyangu, mimi kama Amanya, I'm very sure 100%. Sio mimi eti niko confused. Si mimi ninaona vibaya ama mimi ndiye nasoma vibaya. No. It remains a fact that there is no way OCS anaweza akabishana na hiyo kesi mpaka akashinda. Haiwezi. Labda tu niambie Senior Dave atapatikana na makosa yake, which is right, no problem. Manake there is nobody who is perfect in this world. Lakini hayo yenye Senior Dave amewekewa hapo ndani, hiyo nayo mimi nilikataa na sitaki kurudia hayo maneno. From my first video nilisema no, that was just defending himself. That is it. Na from that defense ambaye alikuwa anajidefend, manake OCS ukumbuke alikuwa amekuja kumumaliza, kumuua, lakini alipojidefend hiyo pia ikaleta an evidence ambayo itatusaidia hapa. Kila kitu mpaka OCS aliconfess, yeye mwenyewe ndiye aliropoka mpaka akasema vile aliua mtu akachukua ile nyumba yenye anakaa, vile aliroga Kibet ili aweze kumtumia na kufanya kazi close na yeye, lakini ni kumtumia, si eti hata anafanya hii kazi kujitolea. Mambo ni mengi ambayo OCS aliconfess, ambayo mimi nimetosheka ndani ya moyo wangu. Hizo clips zikiletwa hapa, those evidence ikimwagwa juu ya meza, OCS hatashindwa hata kuongea, atashindwa mlango wa kutokea ili angalau akatoroka, atashindwa. Manake the evidence are there and they are very concrete evidence, very sure evidence. Hata akijaribu kujikana kama Kibet vile jana anajikana, "Hey, huyo si mimi, that is not me, that is not me. These people are trying to do photoshopping." Wacha nikwambie ile kitu ambayo nimempendea Officer Dennis, ameacha kwa sababu yesterday Kibet alikuwa ameanza kuruka, huyo si mimi. Sasa ile kitu Dennis amefanya, amemwacha OCS ajielezee, aropokwe, aseme yote yale yako moyoni mwake, mpaka amesema alienda kwa Senior Dave akiwa peke yake. Asasema hiyo. Sasa ile video itakapokuja akiwa na confess, awezi akakana huyu si mimi. Atasemaje huyu si mimi? Na yeye mwenyewe amesema alienda kwa Senior Dave akiwa alone. Ndio maanake nawaambia watu wangu, nyinyi msijali. Wengine wananiandikia message wananiambia, "Oh, mimi nasikia tumbo inawaka maji, mimi nasikia stress, mimi nasikia hata chakula sili." Ndugu yangu, dadangu, mpendwa wangu, chukua chakula vizuri, weka kwa meza, nawa mikono yako vizuri, ama chukua kijiko chako vizuri, kula. Manake Senior Dave bado ni mshindi. Don't be worried. Wacha afikiwe tu, wacha hii nyang'au ifikiwe. Hapa sasa ni mtego amejiweka yeye mwenyewe. You don't see my people? Ni mtego ambayo huyu jamaa OCS amejiweka bila yeye kutarajia ati amejiweka kwa mtego. Amejiingiza tu kwa mtego yeye mwenyewe. Sasa hawezi enda kujikana eti huyu si mimi, mimi sikuenda kwa Senior Dave, mimi sikufanya hivi. Hukufanya na alikuwa ashaelezea yeye mwenyewe yote vile alifanya. You see how cheap it is, how good it is. Watu wangu, kile kitu ambacho tunaweza tukaendelea kufanya ni kuombea hii mission.
Because wale watu ambao saa hii Senior Dave anang'ang'ana na wao, Officer Dennis anang'ang'ana na wao, kumbuka ni washirikina, ni watu ambao wanafanya kazi close na Lucifer na shetani mwenyewe. Kusema vingumu izori sote bado hatujatoka kwa OCS, na OCS ni mtu mwenye anajua channels za wachawi na waganga. Mahali alienda akaenda kuroga Kibet. Mimi saa hii ninaona Kibet akienda kukombolewa. I'm seeing Kibet akienda kukombolewa, na Kibet can turn to be a good person. Manake yale yenye anafanya yote OCS alikuwa aliconfess, alimroga. Wacha hizo evidences zitokee nje. Kibet achue, mtaona vile atamkana na zile uchawi vile zitaacha kufanya kazi. Watu wangu, mimi nawapenda. Let's meet on the next video. I'm here just because of you. Tuendelee kusubscribe. Tunasongea mbele. I love the way we are moving forward. Na pia tuendelee kuombea this mission. At the end, sisi wote tutainua matawi juu, tukiimba, tukishukuru Mungu na tukiwa tumeubeba ushindi. Senior Dave akiwa ametoka huko ndani akiwa na smile. Tutasikia raha. Watu wangu, tukutane on the next video. Mbarikiwe.